Unaangalia Juu Media.
Leo tuliko katika maeneo ambayo yanajishughulisha na shughuli za uvuvi katika eneo la Uroa, Pongwe, Marumbi, Chwaka au Ghuba ya Chwaka kwa ujumla. Lengo ya dhamira ya doria yetu ya leo ni kuweza kutoa elimu, ambayo elimu hii hususan kwa wale wavuvi ambao wanajishughulisha na uvuvi wa hususan wa nyavu. Kwa hivyo kutokana na changamoto kubwa ambayo ipo katika Ghuba ya Chwaka, uvuvi ambao unaonekana kwamba umeshamiri sana ni uvuvi wa kuokota pamoja na uvuvi wa nyavu kwa kutumia nyavu macho madogo. Kwa hivyo lengo na dhamira leo katika doria hii ni kuweza kutoa elimu ambayo elimu hii itawafanya ama itawaweza kuwawezesha wavuvi kuweza kuachana na huu uvuvi ambao usiokubalika. Kwa hivyo tumetoa elimu kwa vyombo hususan vyombo vitano ambavyo tumepita leo ambavyo vikijihusisha na shughuli za uvuvi wa kuokota, lakini nyavu za macho madogo, lakini pia kuna vyombo ambavyo vimetumia nyavu za mtando lakini wakivua katika maji ya ndani. Kwa hivyo tumeweza kupa elimu hiyo na tunashukuru kwamba wametuelewa, na kwa maelezo yao wapo tayari kuweza kuachana na uvuvi ambao usiokubalika ndani ya Ghuba ya Chwaka. Tunawazuia usifanyike uvuvi ule kwa sababu kwanza uvuvi ule unaharibu wa mazalia ya samaki, lakini pia wanavua samaki wachanga ambao samaki hao hao tunawategemea kwa maisha ya baadaye. Kwa hivyo lengo la kuzuia uvuvi ule waweze kuachana na uvuvi ule ili kuweza kuongezeka kwa kipato. Kama unavyoona wiki zilizopita tumeweza kuzindua maeneo mawili ambayo yalikuwa yamefungiwa samaki. Unaona kwamba samaki wamepatikana kwa wingi takriban tani 1.8 ambao wameweza kuvuliwa kwa siku moja au kwa nyavu moja. Kwa hivyo ni wazi kwamba uvuvi wenye kuhifadhi basi unatija kwa kizazi cha sasa hivi, lakini pia kizazi cha kijacho, lakini pia kipato, kuongezeka kwa kipato kwa mvuvi mmoja mmoja.
Katika shehia ya Marumbi takribani asilimia 90 ya wavuvi basi ni wavuvi na asilimia 10 tu basi ni wale ambao wanajishughulisha na shughuli nyingine za utalii na zile za kilimo. Wavuvi katika shehia zetu, katika huba yetu kwa ujumla, walikuwa wanavua katika mazingira yale ya kawaida tu, lakini elimu ilikuwa ndogo. Lakini kwa sasa, wakati wa utawala wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, mambo yamebadilika. Tumeona kwamba elimu imekuwa nyingi zaidi, tunapata elimu kubwa, wavuvi wetu wanapata elimu kubwa na ambayo wavuvi wetu wamekuwa wakipata elimu kubwa ya uhifadhi wa mazingira ya bahari, lakini pia ile migogoro ambayo ilikuwa inatokea mara kwa mara basi nayo imepungua ama haipo kwa muda huu kwa sababu ya ile elimu ambayo inatolewa kwa wavuvi wetu, kwa sababu viongozi wa Wizara wa Uchumi wa Buluu wapo karibu sana na wavuvi wao ili kuona kwamba uvuvi wetu unakuwa endelevu na wenye tija. Na kiujumla wake manake ni kwamba tumeshaona faida za uhifadhi wa bahari, na ningeshauri kwa vijiji vingine navyo vikatenga maeneo kwa ajili ya uhifadhi, lakini si kutenga tu maeneo kwa ajili ya uhifadhi, lakini pia kuhifadhi bahari yetu nzima hii, nani huba yetu nzima hii ya Chwaka, ili tupate tija katika uvuvi wetu ambao tunaufanya kila siku. Tatizo la uvuvi haramu bado lipo katika baadhi ya shehia yetu hii, katika baadhi ya shehia zetu zilizopo katika hiyo huba ya Chwaka, lakini na kwa ujumla na katika maeneo mengine ya nchi yetu ya Zanzibar. Ningetoa wito tu kwamba tukafahamu kwamba uvuvi haramu ni sehemu mbaya sana ambayo inaweza ikatuondosha kabisa katika uchumi mzuri wa maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ni vyema tukaachana na uvuvi haramu na badala yake tukafata uvuvi ule ambao unakubalika kama elimu zile ambazo tunapewa na viongozi wetu wa wizara ile ya uchumi wa buluu kwa kila siku zile siku zinavyoendelea.
Elimu hii inasaidia kuhusu baada ya sie na watoto wetu wanaokuja baadaye hapo. Athari za macho madogo kama nyavu ndogo kuua samaki wadogo tuweze kubadilika.
Elimu ni kuwa serikali imetuwekea sheria na sheria inaeleza hivi kwamba uvuvi huu haufai. Kwa hiyo tunatakiwa kuachana nao, tufahamu eh? Na ili tuuache basi ni kutafuta uvuvi mwingine uliokuwa unafaa.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.